Safira mke aliuza akazuia kwa siri
sehemu ya thamani yake, akaleta fungu moja miguuni pa mitume.
Petro mtumishi wa Mungu akamuuliza Anania,
kwa nini Shetani ameujaza moyo wako kusema uongo?
Umemdanganya Roho Mtakatifu, wala sio mwanadamu.
Umeficha, umeficha, umeficha sehemu ya thamani ya kiwanja.
Ilikuwaje hata uweke neno hili moyoni mwako?
Ilikuwaje hata uweke neno hili moyoni mwako?
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka, akafa, akazikwa. Hata yalipopita masaa matatu baadaye mke akaingia, naye hana habari yaliyotokea. Huruma. Petro mtumishi wa Mungu akamwambia, niambie, mmeuza kiwanja kwa thamani hiyo? Naye akajibu, ndiyo, ni kwa thamani hiyo. Uongo ni kitu kibaya sana. Naye aliposikia habari za mumewe akaanguka, akafa, akazikwa. Uongo ni kitu hatari sana.
Uongo umehatarisha maisha ya wengi.